Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo tupikeni ndizi za kiume. Kwa hiyo hapo niko na ndizi, nitazikatakata kama hivi. Kama ndizi zako ni ndogo ndogo, basi unaweza ukazikata tu mara mbili, au hata kama ni kubwa hivi pia unaweza ukazikata mara mbili ili zibaki kubwa kubwa. Yani hiki kiasi cha kukata itategemea na wewe mwenyewe unataka ziwe vipi. Kwa hiyo mimi zangu hapo nimezigawanya mara tatu, kisha nitatoa hiyo ya katikati kama hivyo, na kisha nitatoa hilo ganda kama mnavyoona. Na baada ya hapo utaweka ndizi zako kwenye sufuria kama hivi, na pia ukipendelea unaweza ukaweka hayo maganda ya ndizi chini ili ndizi zako zisishike, lakini mimi napendelea zaidi kufanya hivi bila kuweka maganda. Kisha utaweka sukari, unaweza ukaweka kwa hizo ndizi nne, unaweza ukaweka kama sukari kikombe kimoja. Pia utaweka maji na uzichemshe tu kidogo, maji kidogo sana. Lakini kama ndizi zako ni laini, basi unaweza ukaweka matusha moja kwa moja. Kwa hiyo hapo baada ya yale maji kukauka, nikaja nikaweka matusha, yani tui la mara ya pili, kisha nikaziacha ziendelee kutokota, na hapa nikaweka custard na tui zito kidogo. Kisha mwisho kabisa, baada ya tui jepesi kukauka, utakuja uweke tui zito na ile custard, na usizikoroge koroge ukazivunja vunja, unaweza ukatingisha sufuria yako kama hivyo. Na baada ya hapo ndizi ziko tayari kama hivyo mnavyoona. Kwa hiyo utaandaa ndizi zako kama mnavyoziona zinavutia sana, na uhakikishe unaziacha ndizi zako na rojo rojo la kutosha, kwa sababu kila zikizidi kupoa zinazidi kuvutana. Kama mna maswali ama mnahitaji ufafanuzi zaidi, basi mnaweza mkauliza kwenye comment section. Kwaherini.